Naomba nitoe wito. Tumeona jana, tumeona swala ambalo sio la kawaida sana. Tumemkamata mtu mmoja akiwa na vitambulisho vya wajasiriamali 100. Huyu mtu tulivyomuoji ametoka kwenye halmashauri mojawapo kule mkoani Singida inaitwa halmashauri ya wilaya Mkalama. Alijitambulisha kama ni afisa ugavi wa halmashauri hiyo ambaye alikuja hapa Mafinga kwa ajili ya kununua mbao kwa ajili ya miradi yao ya maendeleo huko. Tulipompekua zaidi tukakuta hivyo vitambulisho 100 anazo, lakini tayari alikuwa ameshawauzia wananchi wetu vitambulisho vitatu kwa bei ya shilingi 15,000, kinyume kabisa na maelekezo ya serikali ambapo kitambulisho kinatolewa kwa wananchi kwa shilingi 20,000. Haya mashaka naomba niyatoe kwa sababu inawezekana watu kama hawa wapo sehemu tofauti tofauti hapa wilayani na sehemu zingine katika mkoa wetu wa Iringa. Wananchi muwe macho na mtoe taarifa kwa watu ambao wanajihusisha na kupotosha pamoja na kugushi dhamira nzuri hii ya serikali. Tayari tunaye anahojiwa kwenye kituo cha polisi hapa Mafinga, na pale ambapo mahojiano yatakapokuwa yamefika mwisho, basi tutamfikisha kwenye vyombo, tutamfikisha mahakamani ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Ni muhimu sana ndugu zangu, msitake kupata manufaa ya mkato kupitia watu kama hawa. Ni muhimu sana mkaelewa vile vile kwamba hivi vitambulisho vina kumbukumbu nzuri sana. Vitambulisho hivi vina alama za siri ambazo sisi tukiziona tunajua kabisa hiki ni kitambulisho halisi, hiki ni kitambulisho feki. Lakini vile vile anayechukua kitambulisho, taarifa zake tunazichukua kwenye karatasi. Tunajua kabisa hiki kitambulisho kimetolewa kwa fulani ambaye anafanya shughuli fulani mahala fulani. Kwa hiyo asiwepo mtu yoyote ambaye atakuja na vitambulisho vyake akisema kwamba yeye ametumwa kugawa vitambulisho kwa njia ambayo sio halali.
Wewe kijana nini wewe?
Naomba unisamehe mzee wangu, na iwe taarifa ya habari.
Taarifa habari? Mbona mambo ya kizamani? Siku hizi mambo yote ni mbashara sasa hivi. Cha kufanya ni hiki. Ingia Play Store, download app ya GP Global Publisher. Huko utapata magazeti, habari, Global TV, michezo, bila kusahau hadithi tamu za Eric Shigongo. Na ndio maana nasema hivi, ukiwa na hiyo app ya GP Global Publisher unakuwa na kila kitu mkononi mwako.
Kwa hiyo sasa mzee,
Naam.
hata simu yako inaweza kufanya yote.
Ndio, ina kila kitu.
We, leta tuone.
Mwizi!
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.